Akitoa taarifa, msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna wa polisi David Misime amesema mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika katika shule ya polisi Tanzania Moshi, ambapo maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wapatao 670 wanatarajiwa kushiriki. Naibu kamishna Misime amebainisha kuwa kufanyika kwa mafunzo hayo kunatokana na maazimio yaliyofikiwa na wakuu wa shirikisho la polisi ukanda wa mashariki mwa Afrika katika mikutano yao ya kila mwaka. Amesema kuwa katika mkutano uliofanyika Oktoba 21 Kinshasa nchini Kongo, wakuu hao wa polisi walipitisha azimio la zoezi hilo la kufanyika Tanzania na wamezitaja baadhi ya nchi zinazotarajiwa kushiriki ni kuwa ni wenyeji Tanzania, Burundi, Eritrea, Djibouti, DRC Congo, Kenya, Komoro, Ethiopia, Shelisheli, Rwanda, Somalia, Sudani, Sudani ya Kusini na Uganda.
Itakuwa mwenyeji wa kuandaa zoezi la mafunzo ya utayari kwa vitendo, yani Field Training Exercise au kwa kifupi FTX ya mwaka 2024 itakayojumuisha nchi 14 wanachama wa shirikisho la wakuu wa polisi ukanda wa mashariki mwa Afrika EAPCCO kuanzia tarehe 13 hadi 18 Aprili 2024. Zoezi hilo la pamoja linatarajiwa kufanyika katika shule ya polisi Tanzania Moshi, ambapo takriban maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wapatao 670 wanatarajiwa kushiriki katika zoezi hilo.
Msemaji wa jeshi hilo amebainisha kuwa lengo la mafunzo hayo ni mazoezi na kuwajenga maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali uwezo wa kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu unaovuka mipaka ikiwemo ugaidi, usafirishaji haramu wa binadamu, biashara haramu ya dawa za kulevya pamoja na kubadilishana uzoefu na taarifa za kiintelijensia.
Jeshi la Polisi linatoa wito kama ilivyo utamaduni wa Watanzania wa kuthamini na kutoa huduma nzuri na ushirikiano kwa wageni wanaotembelea nchi yetu kwa malengo ya utalii na shughuli zingine kama hizi. Tutoe ushirikiano wa kutosha hasa katika kuendelea kuimarisha amani, utulivu na usalama ili kuendelea kuitangaza nchi yetu kimataifa.
Ni mimi Hamid Omar, ZBC.